Amekupa bei gani yule man?
Yaani amenikamia. Huwezi amini ameniachia 20,000.
Ukuachia 20,000 tu man.
Ndio.
Mimi mwenyewe kwenye mihangaiko yangu nimepata 30. Naamini tukipambana zaidi itatimia man.
Pole mume wangu.
Usijali man.
Pole.
Asante sana. Asante sana.
Karibu.
Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule wangu muhibu.
Wifi.
Wifi yangu huyo.
Naona mwenyewe unafanya fanya usafi.
Ndio hivyo wifi yangu, lakini nakuona leo hali yako sio haba.
Kusema kweli wifi najisikia vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wifi yangu nakuona, lakini kama hujisikii vizuri ingia tu ndani.
Amna wifi, usijali, mimi niko sawa.
Sawa, ukishasema wewe mke, mimi nitafanyaje tena?
Amna wifi, usijali, mimi niko sawa.
Haya wifi yangu.
Ngoja mimi niangalie maji hapo kama yanatoka.
Sawa, haina shida. Pisi ya mwaki hiyo.
Wifi bwana.
Pisi ya kaka.
Oa mwanangu, nikuelekeze jambo mwanangu. Oa wanawake wananisumbua balaa. Au wewe kwako imekaaje hii? Au kisa wewe mwanangu mangi una duka nini?
Ebo. Yaani wewe na umri huo bado unasumbuliwa na mwanamke. Yaani watoto wa kike hawataki kusumbua kabisa ise. Yaani hawataki kusumbua kabisa kabisa kabisa. Yaani akileta mafikifiki masekeseke wewe chukua piga. Wanawake ni wapuuzi sana wanawake. Mimi mke wangu amenyoka, unajua mke wangu mimi amenyoka. Mimi mke wangu amenyoka amebaki hivi. Yaani nikifika nyumbani mimi ananiogopa. Usichezee mimi. Mimi mke wangu mpaka saizi hapa, yaani ukiniona hapa akishafika hapa ni adabu kabisa na heshima. Ananijua kipigo changu. Yaani mimi mwanamke anisumbui kabisa kabisa. Yaani akifika hapa anakuwa ni yaani amenyoka kama moja hivi. Unafahamu kama moja?
Nani umemnyosha wewe, mbea mkubwa muongo wewe? Yaani unakaa kumdanganya mwenzako unamtia upumbavu. Eti nimemnyosha. Kwa kuninyosha mimi wewe? Nani umemnyosha wewe? Unamfundisha upumbavu. Upumbavu ulionao wewe unataka na mwenzako umwingie, si ndio? Sasa ni hivi. Kwanza asubuhi vile nimekupa kazi ya nimekuachia asubuhi ufue nguo zangu. Matokeo yake umeziloweka kwenye maji, umeziacha zinatoa harufu pale. Sasa ni hivi, ingia ndani, kaniletee sabuni, nitaenda kuzifua, afu mimi na wewe tutadili jioni ukirudi. Yaani unanijua. Yaani unanijua ila tu najizimaga data. Sasa nitaenda kukuwashia wifi. Naomba unyanyuke, fanya haraka. Pumbavu mkubwa wewe. Kaniletee sabuni mimi.
Kwani nguo
Fanya haraka, kaniletee sabuni. Pumbavu wewe. Unakaa kumdanganya tu mwenzako hapa. Umemnyosha. Na wewe kaa ukisikiliza upumbavu wa huyu. Shauri yako.
Ubovu. Aya. Jamani. Ubovu. Ai. Odi. Jamani wenyewe. Odi. Ah, umetoka. Nani?
Kaka vipi?
We nani? Umi nani? Ah, Mima. Za saizi.
Salama.
Samahani, nimekuja kuomba simu niongee na ndugu yangu.
Kelele zote hizo. Umekuja tu kuomba simu.
Tusameane tu.
Ah, taja.
0778. Ai, miguu hii inanisumbua. 78
Wewe kaka, hebu taja haraka haraka, nina mambo mengi ya kufanya humu ndani.
0. Ai. Mima bwana 0782 12.
46 52. Umetimia eh?
Ah, shika.
Ah. Inaita. Halo. Mimi Masuke, Masuke, Masuke. Fanya urudi nyumbani bwana. Ah. Mimi nateseka peke yangu. Rudi nyumbani bwana. Sasa mimi ananihudumia nani? Wewe umekaa huko miaka muda wote wo. Na ukirudi usisahau na chumvi. Aya sawa, sasa ukirudi usisahau na chumvi. Sawa, simu yenyewe nimeazima hii sawa. Ndio, ndio. Basi simu nimeazima hii, salio la watu tena maliza mimi. Sawa, sawa, sawa. Aya. Wasalimie. Asante.
Haya.
Umaskini tena huu. Na mwenyewe unanijua mbovu. Asante. Ah, yala we. Yala, yala, yala. Tume. Mungu we. Yala we. Ah. Mtu.
Halo mume wangu. Mambo? Mzima za huko? Kwema tu, shikamoo. Sina la zaidi ya kukumisi tu. Kweli mume wangu nimekumisi. Mume wangu sijambo kabisa.
Wifi.
Abe.
Naenda hapo sokoni mama.
Oh. Aya sawa. Aya sawa.
Ah, naona unaongea na mmeo. Haya.
Niko naongea na wifi hapa naenda sokoni. Mume wangu anafanya urudi. Uko jeshini kwenu huko anakuweka. Alafu mimi unaniacha peke yangu. Najua mimi nakupenda.
Luta, mume wangu,
Sikiliza.
haya maisha ninayoishi mimi ni mpaka lini?
Maisha gani maana ambayo naishi? Mbona sawa tu mimi naona man.
Nayachukia sana maisha yangu, najichukia binafsi.
Unamaanisha nini kusema hivyo man? Usifikie huko man.
Luta, mwili wangu umekuwa kama gazeti, kila mwanaume ananifunua vile anavyotaka yeye. Nahofia usalama wa maisha yangu Luta. Na vipi kuhusu afya yangu? Wananitumia vibaya, kila mtu anafanya vile ambavyo anaweza. Na isitoshe mume wangu bado akinifanyia hivyo, ninapoumia zaidi ni vile nawe unavyotaka. Najisikia vibaya na wengine wameshanifunua na kuja kukupa na wewe.
Usilie man. Hiyo kawaida man kwenye maisha.
Hamna kawaida Ruto kwenye maisha yangu.
Twende action.
Na isitoshe, pamoja na mambo yote haya, pamoja na vitu vyote hivi ninavyovifanya sasa hivi, utakuja kunipenda kweli? Au ndo nikishatimiza lengo lako na utaniacha?
Nisikilize. Hakuna jambo lolote nalofurahia mimi ninavyoliona mwanamke wangu ninayempenda man Akiwavulia wanaume wengine nguo. Naumia sana man. Naumia sana man. Ila wewe sifurahi kabisa mimi man, kuona wanaume wengine maadui zangu man wakikufunua wewe man. Tumeyavulia nguo maji man, acha tuyaoge man. Nakupenda kuliko kitu chochote. Nauza roho yangu uko nje mpaka nachukiwa na watu man, naitwa majina ambayo siyapendi mimi, yote kwa sababu ya mapenzi na maisha man. Kwa ajili yako man, siwezi kukuacha mwanamke wangu, nakupenda sana man.
Ndo atakaye kwenda kukupa nyumba. Sijui unahangaika na nini.
Sikiliza Rosie. Haya mambo mengine tulikuwa tuyamalize. Yaani tulikuwa yani wanasema funika kombe mwanadamu apite.
Sasa kwangu halifunikiki na sitaki na sitokaa nikupe nyumba humo ndani. Yaani ndo trailer limeanza hivyo. Sikupi, unasemaje?
Sikiliza Rosie mke wangu. Haya mambo mengine tuyamalize wenyewe. Kidogo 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 tu.
Usinishike. Usinishike.
Hey, yero. Kero.
Mbavu wewe.
Rosie.
Tena usiendelee kucheza na mimi.
Ai! Umenipiga pabaya. Umenipiga pabaya.
Na nakuja huko huko.
Rosie mke wangu. Unajua utakuja kuniua. Unajua maumivu unayonipatia haya, hata mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzio.
Hivi mimi nitakuua au wewe utaniua mimi?